Hujalichukia hilo jaribu, muulize Mungu, kwa nini jaribu limekuja kwenye majira haya? Yawezekana limekuja kwenye majira uliotindika viwango vya nini, vya imani. Linataka likuonyesha kwamba vipi unamalizika kabisa, au bado hiyo chembe ya imani inaweza ikakusogeza mbele tena kwenye hatua nyingine. Kuna wakati jaribu linaweza likaja kwenye majira ya uhitaji wako. Jaribu linakuja, na jaribu lolote la dhambi huwa haliji kwenye majira ambayo umeshiba. Shetani huwa haji kujaribu wakati umefanyaje? Umeshiba. Anakuja kujaribu wakati una nini? Una njaa. Unaweza ukawa una njaa ya fedha, unaweza ukawa una njaa ya kazi, unaweza ukawa na njaa ya elimu, unaweza ukawa na njaa ya mtaji. Ndio pale shetani anapofanyaje? Anapokuja. Kwa sababu mpaka Yesu anajaribiwa, shetani anaona kabisa njaa ya huyu jamaa ni kuhakikisha wa jamaa nimewakomboa. Kwa hiyo kuwakomboa hawa, hutawakomboa hivi hivi, lazima kwanza upitie kwenye majaribu. Lakini kwa sababu neno la ndani ya Kristo lilijua ya kwamba huyu anachokitaka ni kuangalia viwango vyangu vya imani, na mimi viwango vyangu vya imani Mungu amenionyesha ni vikubwa kuliko yeye, nitamjibu ninavyotaka. Lijibu hilo jaribu kwa vile unavyotaka wewe. Liambie jaribu, nashukuru kwa kuja, lakini nakwambia, nitakupa asante kwa kuondoka. Halo? Liambie jaribu, ninashukuru kwa kuja, lakini subiri asante yangu wakati wa kuondoka, ukishamaliza kazi yako. Kwa sababu kazi yako iliyotumwa sio ya kunimaliza mimi, ni ya kunivusha kwenye viwango ambavyo niko navyo. Unajua kinachokufanya majaribu yanaongozana mbele yako, yanakuchezea akili, ni kwa sababu jaribu likija unalia machozi. Ukilia machozi tu, jaribu nasema, si umeona kidogo tumemtikisa kidogo tu, kidogo tumemtikisa padogo tu, amelia machozi. Tukimtikisa na mara pili atafanyaje? Ataanguka, na akishaanguka atakata nini? Tamaa. Tutakuwa tumemaliza. We jaribu likija likikutikisa namna hii, liambie ongeza kiwango cha uzito, ongeza kiwango cha nini? Cha uzito. Hicho ulichokuja nacho ni kidogo. Likiongeza kiwango cha uzito, likija kukutikisa, naambia umekosea kuanzia juu, ungeanzia kwenye miguu, huko kidogo ungefanikiwa. Likija kuanzia kwenye miguu, aya la haula, umekosea kuanzia kwenye miguu, at least ungeanzia kwenye mikono, ningeweza labda kutikisika. Anapokuja kwenye mikono, ambia nimekukamata sasa, ninakunyonga nikurudishe mahali ulikotoka.